Kwa hiyo cha msingi, wanawake, kama tulivyopewa jukumu letu la usaidizi, tusimame, tusimame kwa zamu yetu, tuombee, tumwombee Adamu, tumwombee ambaye amepewa umiliki. Anapoenda tofauti, sisi tunatakiwa tusimame kama mlinzi kutoa taarifa kwa Mungu, kwamba anakoelekea Mungu tunaomba msaidie bosi wetu. Adamu ni bosi, tumsaidie aende katika njia ambayo inatakiwa, aende katika njia asikie, tunamwambia aelekee huku. Tunaomba, ndio maana ametupa nafasi ya kulia, ya kuomba, kuomboleza kwa ajili ya Adamu. Mungu, mbona kuna ushoga unaendelea? Mbona tunakuwa tena sisi wanawake hatuthaminiki? Mbona wanakuwa wanageuzana wenyewe kwa wenyewe? Mungu, shuka na nguvu zako, shuka na uweza wako. Tunamlilia kwamba uliyemuumba kichwa asimame katika nafasi yake. Mbona amekuwa tena anajipa nafasi ya usaidizi wakati sisi wasaidizi tupo? Kwa hiyo tunatakiwa tuombe. Nakumbuka wakati nilipopata huo ufunuo kwamba natakiwa niombee Adamu, niombee Adamu, nikaanza kuomba na kumwambia Mungu kwamba naomba shusha nguvu zako kama ulivyomthamini Adamu, kama ulivyomweka kuwa wa kwanza, akataja majina, akataja vitu mbalimbali, akatamka. Ndivyo ambavyo naomba kuanzia sasa Adamu asidharaulike, Adamu asinyamazishwe, Adamu asidumazwe. Haki ndio zipo kwa wanawake, haki zipo, tunatakiwa ndio tuwe na haki sawa, lakini sio kwamba kigezo cha kumfanya mwanaume asisikike. Nilipopata huo nikawa naomba, nikajikuta nguvu za Mungu ziliponishukia, zilinishukia.